Mungu wa majeshi, utukuzwe, mfalme wa ajabu. Hakuna aliye kama wewe Bwana Yesu. Wewe kimbilio, wewe msaada, wewe jabali, wewe nguvu zetu, mtakatifu. Rekabosha lababoria bashata lababoria bashando lobo silonda labasholokaya. Oh, bazoka yandolobo shitoribakaloko yabo. Oria babo shalababoria basotarababo. Rikonta lababo shalababoria bakanta. Oribashata lababoria bashaka lababosaya. Utukufu na wewe Bwana Yesu, enzi, mamlaka, heshima ni zako mwana wa Mungu. Uinuliwe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe, hakuna mwingine Bwana.
Hallelujah.
Uinuliwe mfalme wa ajabu.
Ni wewe Yesu, ni wewe.
Rikabosha lababoria bashaka.
Hallelujah.
Nena nasi Bwana jinsi upendavyo, nena nasi Bwana Yesu, nena nasi Mungu wa milele.
Ni wewe, ni wewe Yesu.
Oria babo shaka la babozaya, oribashata la babozaira. Oh, asante Bwana Yesu.
Yes, Lord.
Oh, thank you Jesus.
Yes, Lord.
We worship you Jesus. We worship you Jesus.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe tangu mwanzo. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Inua mikono.
Ni wewe Bwana.
Umekuwa mwema kwetu.
Ni wewe Bwana.
Msaidizi wetu.
Ni wewe tangu mwanzo.
Yeah, ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe tangu mwanzo.
Ni wewe Bwana tangu mwanzo. Wewe ndiwe Alpha, wewe ndiwe Omega. Yesu, wewe ni yote katika vyote. Wewe ni yote katika vyote Bwana. Sante kwa uwepo wako Bwana. Sante kwa mkate wa uzima. Sante kwa neno lako Bwana. Sante kwa mtumishi wako Bwana. Sante mfalme kwa uwepo wako katikati yetu. Tujiweka wazi mbele zako. Fanya nasi Bwana jinsi upendavyo. Nena nasi kulingana na mapenzi yako Bwana. Pata nafasi yako katikati yetu Bwana. Thank you, Jesus. Kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na tunasema amen. Wapendwa, wapendwa, ni heshima yangu na furaha yangu kuu kumkaribisha baba yetu Bishop Daktari Samuel Munai mahali hapa kwa makofi ili aweze kutuhudumia kama vile Mungu atakavyomuongoza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. It is indeed very humbling to be here today.
Ni vizuri sana kuwa hapa siku ya leo.
I'm humbled to stand before you.
Yuko na heshima kusimama mbele zenu.
I believe the Lord is going to speak to us.
Anaamini kwamba Yesu Bwana anaenda kuzungumza nasi.
Amen.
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 It is a great joy.
Ni furaha kuu.
It's a great joy.
Ni furaha kuu.
Amen.
Amen.
Bishop Lomnyak, I want to appreciate you together with your wife.
Askofu Lomnyak, napenda kukushukuru pamoja na mke wako.
I don't take it for granted.
Sichukulii hivi hivi tu.
The Lord bless you.
Bwana akubariki sana.
You have a great servant of God together with you in this place.
Unaye mtumishi wa nguvu pamoja nanyi siku ya leo.
When I look at him
Anapomwangalia
and what is happening here,
na kile kinachoendelea hapa,
I would think it is somebody else doing it.
anafikiri ni mtu mwingine anayefanya haya.
We celebrate you. We celebrate you.
Oh, tunakushukuru. Amen.
I've been a pastor for quite a while,
Amekuwa mchungaji kwa muda sasa,
and many a times pastors don't think about the church.
na mara nyingi wachungaji hawafikiri habari ya kanisa, wanafikiri habari zao wenyewe.
They think about themselves. When I look at this place,
Ninapoangalia kanisa hili, ninamtukuza Mungu.
I glorify God. There is a lot of resemblance with what is happening here
Kuna mambo mengi ambayo yanayotokea hapa
with what has happened in South B.
pamoja na yale ambayo yanatokea kule South B.
South B in 2013, 2012, 2010, 2011, and going backwards, we were like this.
Mwaka wa 2010, 2011, 12, 13 walikuwa hivi.
We were like this, exactly.
Walikuwa hivi hivi tu.
Our church was, we began like this, and then we expanded like this.
Kanisa lao lilianza hivi, alafu tena wakaongezea hivi.
And it was very packed.
Na ilikuwa imejaa.
People would not sit anywhere.
Watu walikuwa wanakosa mahali pa kukaa.
And we decided to build.
Na wakaamua kujenga.
And this is what is happening here.
Na hii ndiyo inayotokea hapa.
I'm very much humble to connect with the grace of God in this place.
Oh, ninanyenyekea sana kukusanya pamoja na mahali hapa.
I was thinking,
Nilikuwa nafikiria
maybe if you do not treat Bishop Lomnyak well,
kama hamtaweza kumwangalia Askofu Lomnyak vizuri,
maybe I need to go back with him to Nairobi.
labda nafikiria kuondoka naye kwenda Nairobi.
You know, I have the power.
Ana uwezo
And I have what it takes.
na anacho kile kinachohitajika.
Will you promise me one thing?
Muahidini kitu kimoja,
That you'll take good care of this servant of God.
ya kwamba mtamwangalia vizuri. Amen.
It is not easy to get servants of God.
Sio rahisi kupata watumishi wa Mungu.
Hello?
Hello.
It is not easy.
Sio rahisi.
But you are blessed to have this couple.
Lakini umebarikiwa kuwa na hii.
They tell me, behind every successful man,
Wanamwambia kila mahali popote palipo na mwanaume aliyefaulu kuna mama nyuma na mwanamke nyuma,
there is, come on, say it louder, there is, and behind every successful woman, there is a confused man.
na kila mwanamke aliyefaulu kuna mwanaume aliyechanganyikiwa kidogo.
So we celebrate Mama today.
Tunashukuru mama kuwa na wewe.
We celebrate Mama today.
Tunashukuru kuwa na wewe.
Come on, give her a better hand clap one more time.
Tumpe makofi mazuri.
I celebrate the leadership of the church, the church elders.
Nashukuru kwa sababu ya viongozi wa kanisa.
You are vital in the success of the servant of God.
Nyinyi ni sehemu katika kufaulu kwa kazi ya Mungu.
Let's give the church board a big hand, please.
Wape makofi mazuri.
I celebrate the ministry leaders,
Nashukuru kwa sababu ya viongozi wa maidara, katika idara ya wamama, idara ya wazee, idara ya watoto.
the women department, the men's ministry, the children ministry. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
And youth ministry.
Na idara ya vijana.
Can we give all those leaders a big hand?
Wape viongozi hao makofi mazuri.
And I know there are different departments in the house.
Tunajua kuna idara tofauti katika nyumba hii.
Can we celebrate all those leaders of those departments in the house?
Tuweze kuwapongeza kwa makofi.
I celebrate the praise and worship team.
Tunashukuru pia kwa ajili ya praise and worship.
They bring the presence of God down here.
Wanaleta uwepo wa Mungu hapa.
Let's give the praise and worship team a better hand.
Tuwape makofi mazuri. Wana praise
Now, the choir.
na kwaya.
Now, the choir.
Na kwaya.
Now, the choir.
Kwaya.
I think you guys are advantaged because you are neighbors of Tanzania
Tunafikiri nyinyi mna afadhali kwa sababu mko karibu na Tanzania
and you are doing better than the Tanzanians.
na unafanya vizuri kuliko Tanzania.
Thank you so much, choir. The Lord bless you.
Tunashukuru sana kwaya, Mungu awabariki.
Amen. We may have our seats.
Tunaweza tukaketi sasa.
I am grateful that I came with the choir from South B.
Nashukuru sana kwamba nimekuja na kwaya kutoka South B.
I was away in Kakamega on Thursday,
Alikuwa njiani Kakamega siku ya Alhamisi
and I called one of the leaders,
na akampigia kiongozi moja
and I told her, I want to see you on Sunday in Kimana.
na akawaambia kwamba nataka kuwaona Kimana siku ya Jumapili.
And I'm grateful they are here.
Na nashukuru wako hapa.
Let's celebrate the choir from South B.
Hebu tuwapongeze kwa makofi.
My wife would have joined us today,
Mke wake angeweza kuja pamoja naye,
but we agreed
lakini walikubaliana
that she's the one preaching in our third service.
ya kwamba yeye ndiye anahubiri katika ibada ya tatu.
Our third service has just begun now,
Na ibada yao ya tatu imeanza sasa, na yeye ndiye anahubiri.
and she's the one preaching. She sends her love and greetings to you.
Alituma salamu za upendo kwenu.
Amen.
Amen.
Let me tell you, God has blessed me with a good wife.
Acha waambie kwamba Mungu amembariki na mke mzuri kweli.
I love her with all of my heart.
Anampenda kwa moyo wake wote.
I celebrate her.
Eti anamshangilia.
Without her, I am not.
Kama sio yeye hayupo.
Actually, she's a gift that God gave me.
Yeye ni zawadi Mungu aliyembariki nayo.
And the members from South B can affirm what I'm saying.
Na hao wapendwa wa South B wanaweza wakasema hivyo,
She does better than me.
ya kwamba anafanya vizuri kumuliko.
I'm telling you the truth.
Anakuambia ni ukweli.
Amen. She's able to visit people more than I can do.
Anaweza kutembelea watu zaidi ya vile anavyoweza yeye.
She touches them more than I can do.
Anawagusa kuliko anavyoweza kufanya yeye.
And I celebrate her this morning.
Na yeye pia anamshangilia asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
And I've actually proved myself to be a man.
Na yeye kweli amethibitisha kwake kuwa yeye ni mwanaume.
Last year in December, I gave her a holiday in the U.S.
Mwaka jana Disemba alimpatia likizo ya kwenda US kwa mwezi mzima.
for a whole month. There is no man who does that.
Hakuna mwanaume anafanya hivyo.
Yes.
Yeah.
Last Saturday,
Jumamosi iliyopita
I decided to go and give thanks to her parents.
aliamua kwenda kubariki wazazi wake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na wakaniitisha mbuzi 100. Na mimi nikapeleka mbuzi 100.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So I celebrate her in absentia.
Anamshukuru sana hata kama hayupo hapa pamoja nasi.
My son was to drive me here today,
Kijana wake alikuwa mlete hapa siku ya leo,
and that is what we had agreed.
na hivyo ndivyo walivyokubaliana.
Yesterday we were celebrating Bishop Arthur Kitonga's birthday and Mama Josephine
Jana walikuwa wanasherehekea Askofu Arthur pamoja na mke wake wa Redeemed Gospel Church.
Arthur Kitonga of Redeemed Gospel Church. And when I came back in the evening in the house,
Aliporudi nyumbani jioni,
my driver, who is my son, that was to come with me,
kijana wake ambaye alikuwa dereva wake waje naye,
together there is another boy who is a Mzungu
kuna kijana mwingine mzungu ndani ya nyumba.
in the house. So they had agreed today there is a match that this Mzungu loves of Manu.
Walikuwa wamekubaliana leo kuna mchezo ambao unachezwa wa Man U na mzungu anapenda sana,
And they are going to watch it in a big screen.
na walitaka kuona katika ile runinga kubwa.
So they told me, Dad, we would want to go with you, but we are sorry, we are going to listen to Mom preach in church.
Wakamwambia, Dad, tungependa kwenda na wewe, lakini tunataka kumsikiliza mama akihubiri kanisani.
I said, no, who is a better preacher, Mom or me?
Akauliza, nani mhubiri mzuri, ni mama au ni mimi?
I said, Mom.
Akasema ni mama.
I asked again, only to discover it was football that they were trying to evade because they are not sure.
Akauliza tena ili kuja tu kuelewa kwamba ni mpira walikuwa wanataka.
Amen.
Amen.
But anyway, I am here.
Lakini hata hivyo amefika.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Bishop, I celebrate you once more.
Askofu, tunakushukuru mara tena.
You have been a blessing to our church.
Umekuwa baraka kwa kanisa la askofu.
When I called upon you, you know, we want to build a prayer center.
Wakati alipokuita, unajua anataka kujenga jengo la maombi.
And when I called upon your bishop to come for the first fundraiser,
Wakati alipomuita kwa mchangizo lake la kwanza,
to buy a plot, we were buying 10 acres for prayer center.
walikuwa wananunua eka 10 kwa ajili ya hayo ya maombi.
And your pastor, Bishop Lomunyak, graciously came and preached in our service.
Na askofu wenu alikuja na akahubiri kanisani kwetu.
We love you.
Tunakupenda.
Let's give him a big hand, please.
Tumpe tena makofi mazuri.
Amen. Actually, I gave him 2 days' notice.
Ukweli ni kwamba alimpatia tu habari hii kwa siku 2 tu.
And he said, "Dad, you have said I am coming."
Na akasema, "Daddy, umesema ninakuja."
So we love you and we appreciate you.
Tunakupenda na tunakupongeza.
Amen.
Amen.
We've already bought the land. I think we have 10 acres of land.
Oh, tayari wameshanunua shamba hilo eka 10.
And we are now planning to do a prayer center.
Na sasa hivi wako kwenye mikakati ya kujenga jengo hilo la maombi.
Amen. Even you will be coming to that prayer center.
Hata nyinyi mtakuja hapo.
We bought land in Malili. Malili, somewhere there.
Wamenunua hapa Malili.
Yeah, that's where we bought land.
Hapo ndipo walipata.
For South B PEFA Church.
Kwa ajili ya kanisa la South B.
10 acres of land.
Eka 10.
To the glory of God.
Kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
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 I'm trying to get the network. Where should I start?
Anajaribu kutafuta ataanzia wapi.
Amen.
Amen.
But I want to share very passionately today
Anataka kushiriki pamoja nanyi kwa furaha sana
because of the great project that you people are going to enter.
kwa sababu ya project ambayo mko tayari kuingia.
And as I share this,
Ninaposhiriki hii,
I will be drawing from my own personal experience.
atayatoa kutokana na kile amekipitia mwenyewe.
Bishop Lomnyak, I pray that God will give you strength
Askofu Lomnyak, naomba Mungu akutie nguvu pamoja na mama.
together with Mama. You are starting a difficult journey.
Unaanza safari ngumu.
Many people have inherited churches.
Watu wengi wako katika kanisa la kurithi.
But me and you, God has called us to build.
Lakini wewe na mimi, Mungu ametuita kujenga.
It is not easy.
Sio rahisi.
You need the grace of God.
Unahitaji neema ya Mungu.
Grace upon grace.
Neema juu ya neema.
Together with your wife.
Pamoja na mke wako.
And the leaders.
Na viongozi.
And the whole church.
Na kanisa lote.
Can I hear an amen?
Tusikie amina.
Can I hear an amen?
Tusikie amina.
South B, God put a vision in me to build the church.
Kanisa la South B, Mungu alimpa maono wa kujenga kanisa.
And we did the groundbreaking in 2014 April.
Waliweka jiwe la msingi mwaka 2014 mwezi wa 4.
Before that, 2013, we did a fundraiser.
Kabla ya hiyo, Mwaka 2013 walifanya changizo.
Our first fundraiser was in 2013 and we raised 3.5.
Changizo lao la kwanza ni la mwaka 2013 ilikuwa na milioni 3.5.
Second, we did a second fundraiser in November.
Ya pili wakafanya mwezi wa 11.
And we raised again 3.5.
Na wakapata tena milioni 3.5.
Are we together?
Tuko pamoja.
I'm taking you through a journey.
Nawapeleka katika safari.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then as December came closer,
Wakati Disemba ilikaribia,
I was somehow discouraged.
Alikuwa amevunjika moyo kiasi.
We have 7 million.
Wako na milioni 7.
There is a big project.
Kuna mradi mkubwa.
I decided to apply for a school.
Akaamua kuweka shule.
Amen.
Amen.
To apply for a school.
Kujenga shule.
To apply, to go and study.
Akaamua kwenda kusoma.
And so I got a scholarship.
Akapata pia scholarship.
I got a school.
Akaenda akapata shule.
And I flew to the US.
Na akaenda US.
That was in the month of March.
Hiyo ni mwezi wa 3 Wa 2014.
of 2014. In my mind, I had decided I am going and I will never come back.
katika mawazo yake, alikuwa ameamua anaenda Hatarudi tena.
That is what I had decided.
Hivyo ndivyo alivyoamua ameamua.
And so I was in the US.
Kwa hiyo alikuwa kule US.
I went to the college.
Akaenda katika chuo.
I was admitted.
Akapokeleka.
Amen.
Amen.
And as I sat in the class,
wakati alipoketi darasani,
the first class,
darasa la kwanza,
the Holy Spirit spoke to me.
Roho Mtakatifu akasema naye,
Do you want a PhD paper?
Unahitaji karatasi tu ya shahada?
Or you want PhD building?
Au unataka shahada ya mjengo?
Go back home.
Rudi nyumbani.
And so I flew back home.
Na kwa hiyo akarudi tena nyumbani.
When I came, we did our third fundraiser.
wakati alipokuja, Walifanya changizo la tatu.
And we raised 4 million.
Na wakapata milioni 4.
So you can add 7 million plus 4 million.
Ongeza 7 kuanzia milioni Inakuja milioni 11.
How much is that? 11 million. And we did our groundbreaking.
Na wakafanya kuweka jiwe la msingi siku wakati huo.
2014 April.
Mwaka wa 2014 mwezi wa 4.
Amen.
Amen.
We built that church.
Walijenga kanisa hilo Miaka miwili.
2 years. Without a loan.
Bila loan.
2 Years.
Miaka 2.
Because the members of PEFA Church South B were committed.
Kwa sababu washirika wa kanisa hilo walijijukumisha.
I pray that God will give you the grace
Naomba neema hiyo iwapate katika kanisa hili.
in this church. Somebody shout an amen.
Mtu aseme amina.
I am praying for the grace.
Naomba kwa ajili ya neema.
And that is what I'm going to share is what will take you there.
Na kile nitakachoshiriki ndicho kitakachowapeleka pale.
Amen.
Amina.
Brothers and sisters, I was a poor man.
Ndugu na wadada, yeye alikuwa mtu wa umaskini.
Poverty was my portion.
Oh, umaskini ulikuwa sehemu yake.
I came from a poor family.
Alitoka katika jamii masikini.
Even the poor called us poor.
Hata masikini waliwaita masikini.
I smelled poor.
Alinukia shida.
I walked like a poor man.
Alitembea kama shida.
I was pastoring the church in South B
Alikuwa na hudumu kanisa la South B
and walking from South B to Kayole.
na anatembea kutoka South B mpaka Kayole.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes I would preach
Wakati mwingine angehubiri
and a brother would come and give me, that is Bible study.
na ndugu angekuja, na hiyo ni Bible study,
And he is blessed with my sermon.
na angebarikiwa sana na ujumbe wake.
He was a university graduate
Alikuwa ni amehitimu university kutoka Ukambani, na hakuwa na pesa.
from Ukambani. And he didn't have money. He had 10 shillings.
Alikuwa na shilingi 10, na angenibariki na hiyo 10,
And he would come and bless me. And I would hold that 10 shillings and cry.
na ningeshika hiyo 10 na nikalie, na nitembee mpaka South B, nitoke South B mpaka Kayole.
And walk from South B to Kayole. My brothers, the story is not the same today.
Ndugu zangu, historia sio sawa na leo.
I said the story is not the same today.
Historia sio sawa leo.
Somebody shout an amen.
Mtu aseme amen.
Come on, shout an amen.
Mtu aseme amen.
What I am sharing with you will transform your life.
Kile ninachozungumzia kitabadilisha maisha yako.
It will change your life.
Itabadilisha maisha yako.
I am no longer the same.
Yeye sio yule tena.
Jehovah has blessed me.
Yehova amembariki.
If you are believing it, shout an amen.
Kama unaamini sema amina.
So I am talking to you about the power of tithing.
Anazungumza juu ya nguvu ya kutoa fungu.
The power of tithing.
Nguvu ya kutoa fungu.
The moment you fail to tithe,
Wakati unaposhindwa kutoa fungu lako, utabakia masikini.
you will remain poor. You have closed the windows of heaven.
Umefunga madirisha ya mbingu.
God has got no opportunity to bless your life.
Mungu hana nafasi tena ya kubariki maisha yako.
PEFA Kimana, if the Lord is going to open doors in your lives,
PEFA Kimana, kama Mungu atafungua milango katika maisha yako,
I am calling upon you today.
ninakwambia siku ya leo,
Be a faithful tither in the kingdom of God.
kuwa mtoaji fungu mwaminifu katika ufalme wa Mungu.
I never heard you say a better amen.
Amen.
When I began tithing,
Wakati nilipoanza kutoa fungu la kumi, maisha yake yalibadilika.
my life changed. Hallelujah.
Hallelujah.
My life changed.
Maisha yake yalibadilika.
I say my life changed.
Maisha yake yalibadilika.
My father, who is now deceased,
Baba yake, yeye ameondoka sasa, hayupo.
he never had any inheritance.
Hakuwa na chochote cha urithi.
He never had anything.
Hakuwa na chochote.
But through me, I bought him land.
Lakini kupitia yeye akamnunulia shamba, akamjengea nyumba.
I built him a house. Today, the story is different.
Leo historia ni tofauti.
Kimana, I come to you to release the power of tithing in your life.
Kimana, nimekuja kwako kuachilia neema ya kutoa fungu katika maisha yako.
Shout a better amen.
Amen.
In Nairobi, I have a house.
Nairobi yuko na nyumba.
I think 5-bedroomed house.
Kama bedroom 5 hivi.
Down and up.
Chini na juu.
I ask myself, me,
Anajiuliza yeye.
the power of tithing.
Nguvu ya kutoa fungu la nguvu ya kutoa fungu.
I say the power of tithing. I declare today, every door that has been closed in your life,
Nazungumza nawe siku ya leo, kila mlango uliofungwa,
when you become faithful to Jehovah,
unapokuwa mwaminifu kwa Yehova,
the windows of heaven will be opened.
madirisha ya mbingu yanafunguka.
If you believe it, shout a better amen.
Amen.
Allow me to read a few scriptures and I will say a few things today.
Niruhusu nisome maandiko machache na niseme mambo machache.
I passionately preach the same even in my church.
Anahubiri hivyo hivyo pia hata kanisani kwake.
And my members are here today.
Na washirika wake wako hapa siku ya leo.
Go with me in the book of Genesis 14 verse 19 and 20.
Nenda katika kitabu cha Mwanzo 19.
Genesis 14
Yeah, Mwanzo 14,
verse 19 and 20.
Mstari wa 19 na 10 na 20.
Genesis
Mwanzo 14, mstari wa 19 na 20.
14, verse 19 and 20. The Bible reads,
Biblia inasema,
let me begin with verse 18.
acha anze mstari wa 18.
And Melchizedek, king of Salem,
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu
brought forth bread and wine,
akaleta mkate na divai,
and he was priest of God Most High.
naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Melchizedek, he brings bread and wine.
Melkizedek akalete mkate na divai,
And the Bible says he was the priest, the chief priest
na Biblia inasema alikuwa kuhani mkuu
of the God Most High.
ya Mungu aliye juu sana.
Verse 19.
Mstari wa 19 nasemaje?
What does it say? And he blessed him.
Akambariki akasema,
And he said, blessed be Abraham of God Most High,
Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
possessor of heaven and earth.
muumba mbingu na nchi.
And blessed be the Most High,
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana,
who has delivered thy enemies
aliyewatia adui zake mikononi mwako.
into thy hand. And he gave him a tenth of all.
Ibrahimu akampa fungu la 10 ya vitu vyote.
Abraham had gone to war.
Abraham alikuwa ameenda kwenye vita.
God gave Abraham victory.
Mungu akampatia Ibrahimu ushindi.
When he came back, Abraham, he gave a tithe to Melchizedek because he was a high priest.
Wakati aliporudi, Ibrahimu akampa fungu kwa Melkizedeki kwa sababu alikuwa kuhani mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot tithe to a lower level.
Huwezi kutoa fungu la 10 kwa mtu aliye kiwango ya chini yako.
You tithe to a higher level.
Unatoa kwa aliye juu yako.
Somebody shout amen.
Tuaseme amina.
Come on, shout amen.
Amen.
You cannot tithe in the TV.
Hauwezi kutoa fungu lako la 10 kwa TV.
I preach in the TV.
Yeye anahubiri kwa TV.
By the way, yesterday we were with Bishop Mwiru.
Jana alikuwa na Bishop Mwiru.
And Mwiru was saying, man, you preach so hard in the TV.
Namwambia Bishop Mwiru, anamwambia unahubiri vizuri sana kwa TV.
You are a good preacher on TV.
Oh, ni mhubiri mzuri kwa TV.
Why are you not coming on TV again?
Kwa nini wewe haukuji tena kwa TV?
I watched you the last sermon.
Nilikuona katika mahubiri yako ya mwisho.
Listen, you cannot tithe on the TV.
Hauwezi kutoa fungu lako la 10 kwa TV.
You cannot tithe on the road.
Hauwezi kutoa fungu lako la 10 barabarani.
You bring your tithe on the altar.
Unaleta sadaka yako hapa, fungu la 10.
Nobody saying amen.
Hakuna anayesema amina.
Come on, shout a better amen.
Sema amina.
Out of everything that God had given Abraham,
Chochote kile Mungu alimpatia Ibrahimu,
Abraham gave a tithe.
Ibrahimu alitoa fungu la 10.
And he gave a tithe to Melchizedek.
Na yeye akatoa kwa Melkizedeki.
I ask you today, let us pay our tithe in the right place.
Na wauliza siku ya leo, wacha tulete fungu letu la 10 mahali panapostahili.
If you are with me, shout a better amen.
Amen.
Go with me in the book of Genesis.
Nenda katika kitabu cha Mwanzo
Genesis 28.
mlango ule wa 28.
Genesis 28,
Mwanzo 28
verse number 20 to 22.
mlango wa mstari wa 20 na 22.
Are we there?
Tuko hapo?
Genesis 28,
Ya Mwanzo 28 mstari wa 20
verse number 20 to 22.
mpaka 22.
The Bible says, and Jacob vowed a vow,
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
saying, if God will be with me
Mungu ukiwa pamoja nami
and will keep me in this way that I go,
ukanilinda katika njia niendeayo,
and he will give me bread to eat
na kunipa chakula nile
and raiment to put on, so that I come again to my father's house in peace,
na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu,
and Jehovah will be my God.
ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu.
Then this stone, which I have set up for a pillar,
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
shall be God's house. And all that thou hast given me,
Na katika kila atakacho nipa,
I will surely give the tenth unto thee.
hakika nitakutolea sehemu ya 10.
Remember, Jacob is running away from his brother Esau
Kumbuka Yakobo anakimbia kutoka kwa ndugu yake Esau
after he had taken the blessings of his brother.
baada ya kuchukua baraka za nduguye.
Now Jacob is making a vow.
Sasa Yakobo anafanya nadhiri.
Father, if you will give me bread to eat,
Baba, ukinipa mkate nile,
if you will give me cloth to wear, when I go and I come back in peace, everything you have given me, I will give a tenth to you.
ukinipa mavazi nivae, wakati nitakapoenda na nirudi kwa amani, chochote utakachonipa, Oh, nitatoa fungu la 10 kwako.
There are so many things that God has given us.
Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametupatia.
And many of us have forgotten to tithe to God.
Na wengi wetu wamesahau kutoa fungu la 10 kwa Mungu.
Ah, come on somebody.
Haya.
Come on somebody.
Mtu hapa.
You have good clothes.
Una mavazi mazuri.
You have good health.
Una afya nzuri.
You look nice. But when it comes to tithing,
Unatazamika vizuri. lakini inapokuja kwa fungu la 10,
many of you are not tithers.
Wengi wenu hampo.
You are not.
Hampo.
And you want God to bless you.
Na unataka Mungu akubariki.
Jacob is saying, God, when I go, you give me bread to eat, and you give me clothes to wear.
Yakobo anasema, Mungu, nikienda, unipe mkate nikule, na unipe mavazi Nivae.
Hallelujah.
Hallelujah.
Everything you would have given me, I will give you a tenth.
chochote kile umenipa, Nitatoa fungu la 10.
How many things has God given you?
Ni vitu vingapi Mungu amekupatia?
And what tithe have you given to him?
Na ni fungu la 10 ngapi umemtolea Mungu?
Next verse, let me read very quickly because of time.
Verse hiyo ingine kwa haraka.
Are you with me? If you are with me, say, I hear you, Pastor.
I hear you, Pastor.
Leviticus 27. Leviticus 27. Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi.
27 verse 30 to 34.
Mambo ya Walawi 27.
30 to 34.
30 mpaka 34.
Are you ready? Let me begin from, verse 30.
Mstari wa 30.
The Bible reads. Are you there?
Mambo ya Walawi.
I'm trying to read scriptures that you don't read in the Bible, so that's what I'm trying to do.
9.
Then I'll start to preach. Okay, it says like this.
Inasema hivi.
And all the tithe of the land,
Na katika fungu lote la shamba,
whether of the seed of the land,
aidha ni ya mbegu ya shamba,
or of the fruit of the tree,
au ya matunda kwenye miti, Ni ya Mungu.
it is the Lord's. It is holy.
Ni takatifu.
All the tithe of the land.
Chochote kile kitokacho shambani.
Here in Loitoktok, you have onions.
hapa Loitoktok, Una kitunguu, una nyanya.
You have tomatoes.
Una nyanya na kitunguu.
You have cows.
Una ng'ombe.
You have chicken.
Una kuku.
You have goats.
Una mbuzi.
You have everything.
Una kila kitu.
The Bible says.
Biblia inasema.
Hello.
Amen.
Read verse number 30.
Soma mstari wa 30.
And all the tithe of the land,
Na chochote kile kitokacho shambani,
whether of the seed of the land,
kama ni chochote kinachotoka katika shamba, au kutoka kwenye miti,
or of the fruit of the tree, it is the Lord's, and it is holy.
ni ya Bwana, Na ni takatifu.
Shout an amen.
Amen.
So you look at your harvest.
Unaangalia katika mazao yako.
If you harvest 10 nets of onions,
ukivuna vitunguu neti 10, Neti moja ni ya Mungu.
one belongs to God. Come on, say amen.
Amen.
Come on, say amen.
Amen.
If you harvest onions,
kama una kitunguu,
onions, tomatoes, Tomatoes, how do you measure tomatoes?
nyanya.
Is it on nets or on On crates.
crates? Yeah.
You count crates.
Unahesabu makreti ya nyanya.
10th crate belongs to the Lord.
Kreti ya 10 ni ya Mungu.
If you have cows, you count.
kama una ng'ombe, Unahesabu.
And I'll come back there.
Na nitakuja hapo tena.
Let me not preempt that a little.
Wacha nisimalizie hapo kwanza.
Hallelujah.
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 Amen.
Every tithe,
kila fungu,
it is holy unto the Lord.
Oh, ni takatifu kwa Bwana.
Verse number 31.
31.
The Bible says, and if a man will redeem,
Biblia inasema, na ni mtu atakayekomboa
out of his tithe, if a man will redeem a tithe,
fungu,
he shall add unto it 5%.
Anayetaka kukomboa fungu lake ataongeza 5%.
There are people who do not tithe regularly.
Kuna watu ambao hawatoi mfululizo.
They tithe once.
Wanatoa mara moja.
They stay 2 months.
Wanakaa miezi miwili, miezi mitatu, Miezi minne.
3 months, 4 months. God will not bless you.
Mungu hatakubariki.
Verse number 31.
Mstari wa 31.
You need to redeem your tithe.
Unahitaji kukomboa fungu lako.
If you fail to pay
Wakati unapokuja ukichelewa kutoa na unalipa mwezi ujao,
and you pay the following month, you pay that plus 5%.
unalipa hiyo ya kwanza na unaongeza 5%.
God wants you to be faithful.
Mungu anataka uwe mwaminifu.
Shout amen.
Amen.
This business of paying, you pay in January, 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 February, nothing, March, nothing, and then you go, oh, April, April, now you pay. My friend, Jehovah will not bless you.
Hii mambo ya kutoa fungu la 10 Januari, Januari, alafu unaruka mwezi wa 5, Mungu hatakubariki.
Hello?
Amen.
We have to be consistent in our tithe.
Tunahitaji kuendelea kutoa moja kwa moja.
I am a faithful tither.
Yeye ni mtoaji fungu mzuri.
I pay my tithe.
Analipa fungu lake la 10.
Everything that God gives me,
Kila chochote Mungu anachompa, anatoa fungu.
I tithe. Hello?
Hello.
Come on, hello?
Hello.
I tithe to the church, Pefa Church South B.
Anatoa fungu kwa kanisa la Pefa Church South B.
I tithe Nairobi region.
Anatoa fungu lake kwa Nairobi region.
And I tithe to the national.
Na anatoa pia kwa taifa.
Every month.
Kila mwezi.
And I don't tithe 2 shillings.
Na hatoi fungu lake ya shilingi 2.
Everybody's quiet. Hallelujah.
Kila mtu amenyamaza. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Verse 32.
Verse 32.
And all the tithe of the land,
Na fungu lote ya mashamba,
of the herd of the flock,
au na ya mifugo pia,
whatsoever passeth under the rod,
yochote kile ambacho kinachokuja kwa njia yake,
the tenth shall be holy unto the Lord.
Inahesabika kuwa ni takatifu mbele za Bwana.
Now, if you have flock,
Kama unayo mifugo
in the Bible days,
katika nyakati za Biblia,
they would put a rod.
Walikuwa wanaweka kamba.
So everyone that skips,
Yeyote itakayeruka, Unahesabu mpaka 10.
you count up to 10. The 10th one, you put it aside.
Ya 10, Unaiweka kando.
It belongs to the Lord.
Hiyo inamhusu Mungu pekee.
Mbona hamsemi amina?
Amen.
If you have kuku ingoho, chicken,
Kama una kuku,
you let them jump.
Unaacha waruke.
The 10th one, it is not yours.
Ya 10, Sio yako.
It belongs to the Lord.
Ni ya Mungu.
If you have eggs, you count them.
Kama una mayai, Unahesabu.
Crate number 1.
Crate namba 1.
Crate number 2.
Crate namba 2.
The 10th one, it is not yours.
Crate ya 10, Sio yako.
It is the Lord's.
Hii ni ya Mungu.
If you earn 100 shillings,
Kama unapata shilingi 100, 100, 100, Shilingi 10 ni ya Mungu.
100, 100 shillings, 10 shillings is for the Lord. If you earn 1,000, 100 is for the Lord.
Kama unapata 1,000, 100 ni ya Mungu.
If you earn 10,000, 1,000 is for the Lord.
Kama unapata 10,000, 1,000 ni ya Mungu. Ayaya.
Let us give the Lord what he deserves.
Wacha tumpatie Mungu kile anachostahili.
There are many thieves in the house of the Lord.
Kuna wezi wengi katika nyumba ya Mungu.
It is only in church where we have thieves who say hallelujah.
Ni kanisani pekee tuna wezi wanaosema haleluya.
It is only in church we have thieves who dance.
Ni kanisani tuna wezi ambao wanadansi.
Let me tell you, Jehovah is not Ruto.
Acha nikwambie, Oh, Jehova sio Ruto.
Jehovah is not Raila.
Jehova sio Raila.
Jehovah is Jehovah.
Jehova ni Jehova.
If you are not faithful to God,
Kama wewe sio mwaminifu kwa Mungu,
he is not going to bless you.
Yeye hatakubariki.
Verse 30, verse 33.
Mstari wa 33.
He shall not search whether it is good or bad.
Hataangalia kama ni mema au kwamba ni baya.
Neither shall he change it for good or bad.
Wala hatabadili kama ni akimbilia.
If he changes it,
Ataibadilisha
all, both it and the one that has been changed,
yote, yote wawili atawabadilisha, Atakuwa takatifu, Haitakombolewa.
shall be holy. It shall not be redeemed. This is what he's saying.
Hivi ndivyo anavyosema.
In case the 10th goat or cow,
Kama mbuzi wa 10 au ng'ombe, kama yeye ana kilema,
it is lame, as long as it was the 10th one to jump,
Kwa sababu tu ndio wa 10 ameruka, Hiyo ni takatifu.
that one is holy. Don't change it.
Usimbadilishe.
In case you feel like changing it,
Kama unafikiria kumbadilisha,
both that one and the one you have changed, both of them, they are holy.
chukua hiyo na yule ambaye umembadilisha, wachanganye wote, wote ni watakatifu, wapeleke.
Take them to the house of the Lord. Hii mafundisho ni ngumu bwana. Hallelujah.
Simusemeko amen jameni.
Amen.
Sema amina.
Amen.
This is where we go wrong.
Hapa ndipo tunapoenda vibaya.
Shout amen.
Amen.
I came to declare here today,
Nimekuja kutangaza hapa leo,
Kimana Pefa Church will be built in the shortest time possible.
kanisa la Kimana itajengwa kwa muda mfupi unaokuja,
Because men and women of God
kwa sababu wanaume na wamama wa Mungu watakuwa waaminifu kwa Yesu.
are going to be faithful to Jesus. Shout amen.
Sema amina.
Come on, shout amen.
Amen.
When we were building our church in South B,
Walipokuwa wanajenga kanisa lao la South B, anakumbuka
I remember one time I closed my account.
siku moja alifunga benki yake,
I took everything that was there.
akachukua chochote kilichokuwa kwa akaunti yake,
I brought 1 million in the house of the Lord.
akaileta milioni 1 katika nyumba ya Mungu.
Second time, I looked, I had a nice plot
Mara ya pili alikuwa na ploti nzuri pale Utawala, akaamua hii ploti na Mungu,
in Utawala. I decided this plot and God, God is bigger than the plot.
Mungu ni mkubwa kuliko ploti.
I sold the plot.
Akauza ploti, akachukua pesa yote akaipeleka kwa nyumba ya Mungu.
I took all the money to the house of the Lord. Today, I don't have one plot.
Leo hana ploti moja, hana ploti mbili, hana ploti tatu, hana ploti nne, ana nyingi.
I don't have two plots. I don't have three plots. I don't have four plots. I have several. When you give to the Lord, Jehovah will release blessings over your life.
Wewe unapompa Mungu, Mungu anaachilia baraka.
Shout an amen.
Amen.
Look at verse 34.
Angalia mstari wa 34.
He says, these are the commandments
Hii ndiyo amri
which Jehovah commanded Moses
ile Mungu alimpatia Musa
for the children of Israel in Mount Sinai.
sababu ya wana wa Israeli katika mlima wa Sinai.
It is God speaking.
Ni Mungu anayezungumza leo.
Today, God is speaking through Munai here.
Mungu anazungumza kupitia Munai hapa, na anazungumza na nyinyi.
And I am talking to you. Be faithful.
Kuwa waaminifu, iweni waaminifu katika fungu lenu.
Be faithful in your tithe. What is a tithe?
Fungu ni nini?
What is a tithe?
Fungu ni nini?
A tithe
Fungu
is 10%
ni 10%
of everything that God has given you.
ya chochote kile Mungu amekupatia.
10%.
10%.
God does not want 20.
Mungu hajazungumzia 20.
God does not want 30.
Mungu hajasema 30.
He only wants you to be faithful with 10%.
Anahitaji tu uwe mwaminifu kwa 10%.
If you earn 6,000 shillings,
Kama unapata 6,000,
God only wants you to give 600 shillings.
Mungu anahitaji tu umpatie shilingi ya 600.
Hello.
Hello.
The problem begins when you begin to earn 300,000.
Shida inaanza wakati unapoanza kupata 300,000,
When you begin to earn a million.
wakati unapoanza kuingiza milioni.
The principle of God remains.
Oh, kanuni ya Mungu inabaki.
If you earn a million, he wants 100,000.
Kama unapata milioni, anahitaji 100,000.
If you earn half a million, he wants 50,000.
Kama unapata 500,000, anataka 50,000.
You bring it to the Lord.
Lete kwa Bwana. Hey.
God can never ask you to give what he has not given you.
Mungu hawezi kukuuliza utoe kile hajakupatia.
I say it again.
Narudia tena,
God can never ask you to give what he has not given you.
Mungu hawezi kukuambia utoe kile hajakupatia.
There is nobody who has nothing to give to the Lord.
Hakuna mtu ambaye hana kitu cha kupatia mbele za Mungu.
The only people who cannot give are dead.
Wale watu ambao hawawezi kumtolea Mungu tayari wamekufa.
But anybody who is alive must bring something in the house of the Lord.
Lakini yeyote yuko hai lazima alete kitu katika nyumba ya Mungu.
Mbona msemiko amen Bwana?
Amen.
Hii maneno ni ngumu, eh? Hallelujah. Now listen.
Amen. Sikiliza sasa.
Tithing.
Kutoa fungu.
Number one.
Jambo la kwanza,
Tithing does not enrich God. It does not enrich God.
fungu haiwezi kumfikia Mungu, haimtajirishi Mungu.
Haimtajirishi. Tithing does not enrich God.
Kutoa fungu hakumfanyi Mungu tajiri,
It does not enrich the church.
wala haifanyi kanisa tajiri,
It does not enrich the pastor.
wala haifanyi mchungaji tajiri.
I repeat.
Narudia, kutoa fungu haimsababishi Mungu kuwa tajiri.
Tithing, it does not enrich God. Tithing, it does not enrich the church.
Kutoa fungu haifanyi kanisa kuwa tajiri.
Tithing, it does not enrich the pastor.
Kutoa fungu haimsababishi mchungaji kuwa tajiri.
It is not for the benefit of the church.
Sio kwa ajili ya faida ya kanisa.
It is not for the benefit of the pastor.
Sio kwa ajili ya faida ya mchungaji.
It is not for the benefit of God.
Sio kwa ajili ya faida ya Mungu.
It is for your benefit.
Ni kwa ajili yako mwenyewe.
When you fail to tithe,
Unapokosa kutoa fungu,
you have locked the blessings of God by yourself.
umefungia baraka zako kutoka kwa Mungu wewe mwenyewe.
It doesn't matter who prays for you.
Haijalishi nani anakuombea.
It doesn't matter where you go.
Haijalishi ni wapi unaenda.
You have locked your own blessings.
Umefungia baraka zako mwenyewe.
Today, we release the heavenly blessings over your life.
Leo tunaachilia baraka za Mungu katika maisha yako.
Shout a better amen.
Amen.
Number two, tithing.
Namba 2, Kutoa fungu
It is your supernatural insurance.
Ni naitwa nini?
Insurance.
Assurance najua, okay. Ni bima yako.
It is your supernatural insurance.
Ni bima yako ya kiungu.
And assurance.
Na bima hiyo
And assurance.
Na uhakika.
Against the onslaught of the devil.
Kutokana na kila mitego ya shetani.
It is your supernatural insurance.
Oh, ni bima ya kiungu.
And assurance.
Na uhakika.
Against the onslaught of the devil.
Kutokana na kila mitego ya shetani.
When you tithe, you have insured yourself.
Unapotoa fungu la kumi, umejiwekea bima mwenyewe.
When you tithe, you have insured your children.
Unapotoa fungu, Oh, umewekea insurance watoto.
When you tithe, you have insured your property.
Unapotoa fungu, Oh, umeweka usalama vitu vyako.
When you tithe, You have insured your health.
Unaweka usalama afya yako.
Cancer is not your portion. Diabetic is not your portion.
Cancer sio sehemu yako.
Blood pressure is not your portion.
Sio sehemu yako.
You have an international insurance.
Oh, una kibali au insurance ya uhakika.
International.
Ya kiungu.
Now I call it supernatural.
Ya kila mahali, ya kiungu.
Hallelujah.
Amen.
No devil, no demon can come over your life.
Hakuna pepo, hakuna shetani atakayekuja katika maisha yako.
Everything you touch, it must prosper in Jesus' name.
Chochote utakachoguza, lazima kifaulu katika jina la Yesu.
I declare here today, may the insurance of God cover you wherever you are.
Ninatangaza hapa siku ya leo, Wacha bima ya Mungu ikufunike mahali popote ulipo.
If you believe it, shout a better amen.
Amen.
Number 3,
Namba ya 3, Kutoa fungu.
tithing. It is your covenant license
Ni agano lako au ni leseni yako ya agano
to access divine ideas
ya kuchukua mambo ya kimungu
without frustration.
bila kitu chochote cha kukusumbua.
It is your license
Ni leseni yako
to access divine ideas.
ya kupokea mawazo kutoka kwa Mungu.
I pray today, may God give you an idea.
Ninaomba siku ya leo, Mungu akupe wazo.
May God give you an idea.
Mungu akupe wazo.
God never created you a photocopy.
Mungu hakukuumba wewe kwa mfano.
Don't copy anybody.
Usichukue mfano wowote.
God can give you an idea.
Mungu anaweza kukupatia wewe mawazo.
Bill Gates was given an idea.
Oh, alipewa wazo.
Bill Gates was given an idea in his mother's garage.
Bill Gates alipewa wazo. Alipewa wazo Katika
His mother's garage. Garage.
Oh, katika garage ya mama yake.
He was not a university graduate.
Yeye hakuwa msomi wa university.
He did not qualify from any college.
Hakuenda katika chuo chochote na akafaulu.
But right there in the garage,
Lakini akiwa pale kwa garage, Mungu akampa wazo.
God gave him an idea. I declare today, may you access divine ideas
Ninatangaza leo, wewe upokee wazo la kiungu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Can anything good come out of Nazareth?
Oh, chochote kizuri chaweza toka Nazareti?
Can anything good come out of Kimana?
Chochote kizuri chaweza patikana Kimana?
Today, because of our tithes, we are accessing divine ideas without frustration in the name of Jesus.
Leo, kwa sababu ya fungu letu, Tunapokea mawazo mazuri bila kusumbuliwa.
The Lord is going to open doors for men and women here.
Mungu anaenda kufungua mlango wa wanaume na wadada hapa.
International doors are opening in the name of Jesus.
Milango ya kimataifa inafunguka hapa katika jina la Yesu.
From today, you will not just do business in Kimana.
Kutoka leo, hautafanya biashara hapa Kimana pekee.
I declare in the name of Jesus, you'll fly to China.
Natangaza katika jina la Yesu, utaenda China, utaenda Dubai, utaenda Australia, utaenda Dubai.
You'll fly to Dubai. You'll go to Australia. You'll go to Dubai. Receive in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
I declare You have your papers.
Natangaza Una makaratasi yako.
Nobody knows you.
Hakuna mtu anakufahamu.
You do not know how it's going to happen.
Haujui itaendelea vipi.
Under the anointing of God, may you receive a presidential appointment in the name of Jesus.
Katika upako wa Mungu, pokea mwaliko wa kifalme katika jina la Yesu.
Because the Lord is going to do it.
Kwa sababu Mungu anaenda kufanya hivyo.
Your tithe will speak for you.
Oh, fungu lako litasema kwa niaba yako.
Nobody said an amen.
Kuna mtu anasema amen.
Number 4, tithe.
Namba 4. Fungu la 10.
It is your qualification for material blessing.
Ni kuhitimu kwako kwa kupokea vitu vinavyoonekana.
Show me a poor man. Show me a poor man.
Nionyeshe mtu masikini,
And I will show you a thief.
nami nitakuonyesha mwizi.
Thieves are never blessed.
Wezi hawawezi kubarikiwa.
Thieves can never be rich.
Wezi hawawezi kuwa tajiri.
Even if they are rich, they will die.
Hata kama ni matajiri watakufa.
You remember that guy of Mirema?
Unakumbuka ule ndugu wa Mirema?
Last week, driving with the mpango wa kando.
Juma lilipo alikuwa anaendesha na mpango wa kando.
A thief.
Mwizi.
He had stolen from another thief.
Aliiba kutoka kwa mwizi mwingine na mwizi akamuua.
And the thief killed him. When you are a thief, you don't enjoy the blessings.
Ukiwa mwizi
When you are a thief, you are not at peace.
hautafurahia baraka. Ukiwa mwizi hauna amani.
But when you are faithful to God, I release the blessings of God.
Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ninaachilia baraka za Mungu.
Come on, I release the blessings of God.
Oh, naachilia baraka za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I want to declare here today, whatever you have not achieved in your life,
Nataka kutangaza hapa siku ya leo, chochote kile ambacho hujakipata katika maisha yako,
may the Lord bring it to pass in the name of Jesus.
Mungu akilete kwako katika jina la Yesu.
Wherever you have never gone,
Mahali ambapo hujawahi kwenda,
may the Lord open that door in the name of Jesus.
wacha Mungu afungue mlango katika jina la Yesu.
The finances you have never touched,
Oh, kile ambacho hujaishika,
may the Lord give you finances.
Mungu akupe fedha.
I feel like releasing an anointing here right now.
Nasikia kama kuachilia baraka hapa.
The millionaire anointing.
Oh, milionea wa milionea hapa.
The millionaire anointing.
Oh, anointing ya milionea.
The millions are not going to come until you are faithful to God.
Hey, haitakuja mpaka utakapokuwa mwaminifu kwa Mungu.
I release it in the name of Jesus.
Ninaachilia kwa jina la Yesu.
Come on, I release it in the name of Jesus.
Naachilia kwa jina la Yesu.
If you believe it, say, yeah.
Yeah!
Friends, I was a poor man.
Fresh alikuwa mtu masikini.
I was poor.
Alikuwa masikini.
True.
Ukweli.
Hello?
Hello.
You are seeing a real poor guy here.
Unamuona maskini kweli kweli hapa.
But I am not now.
Lakini sio sasa.
God has done something.
Mungu amefanya kitu.
God has done something.
Mungu amefanya kitu.
I cannot sleep hungry.
Haezi lala njaa.
I can't.
Haezi.
I cannot walk.
Haezi tembea.
I can't.
Haezi kwa miguu hivi hivi.
No, true. Hello? I have more than enough.
Anazo hata za kuzidi.
True.
Kwa kweli.
I have my daughter Indoshi.
Msichana wake Indoshi
Indoshi. Actually would have come with her.
angekuja naye.
But she got late in waking up.
Alichelewa kuamka.
She's in grade 3.
Yuko grade 3.
Her school fees per term,
Malipo yake ya karo kwa term moja
I paid the beginning of this term, 83,000 Kenya shillings.
alilipa mwanzo wa mwaka huu 83,000.
Mimi ni maskini. Hiyo ni grade 3.
Grade 3.
Kuja pole pole.
Yeah.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
I am not poor.
Yes, si masikini.
Why?
Kwa nini?
I am a tither.
Yeye ni mtu wa fungu.
I was poor the other day.
Alikuwa maskini wakati huo mwingine.
I was walking from South B
Alikuwa anatembea kutoka South B mpaka Kayole.
to Kayole. Today, I don't know when last, I have never been to Kayole, I don't know for the last 10 years.
Leo hata hajui Kayole amefika lini, miaka 10 iliyopita.
It is no longer my level.
Oh, sio kiwango chake.
I never go there.
Haendi huko.
Mungu amenikumbuka.
Mungu amemkumbuka.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia.
Hakuna bali yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
It comes by you being faithful in your tithing.
Inakuja kwa wewe kuwa mwaminifu kwa fungu lako la 10.
Mbona hamsemi amina?
Amen.
Listen, number 5.
Sikiliza namba 5.
Tithing.
Fungu la 10
It is what generates and sustains the blessings of God.
ni kile kinazalisha na kudumisha baraka za Mungu.
Tithing it generates and sustains the blessings of God.
Kutoa fungu la kumi inazalisha na kudumisha baraka za Mungu.
There is no way God will raise you and bring you down.
Hakuna njia yoyote Mungu atakuinua na kurudisha chini.
There is no way you get a job today, tomorrow you lose it.
Hakuna vyovyote vile upate kazi leo, kesho unafutwa.
You get another one, you lose it.
Unapata ingine, unafutwa.
There is no way.
Hakuna, haiwezekani.
When God blesses you,
Wakati Mungu akikubariki, atakuinua kutoka utukufu kwenda utukufu, kutoka utukufu kwenda utukufu, kutoka utukufu kwenda utukufu.
He will lift you from glory to glory, from glory to glory, from glory to glory. It doesn't matter what whoever says what.
Haijalishi nani alisema nini, wacha waendelee kusema wewe umebarikiwa.
Let them continue saying, you are blessed. Come on, shout an amen.
Amen.
Come on, shout an amen.
Amen.
Those blessings are sustained
Hiyo baraka inadumishwa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Number 6, tithing.
Namba 6, kutoa fungu
It is your subscription to the recovery of your destiny.
ni kuifanyisha kazi kwa sababu ya hatima yako.
It is a subscription to the recovery of your destiny.
Ni kuifanyisha iweze kufikia katika hatima yako.
My brothers and my sisters,
Ndugu zangu na dada yangu,
we must be very mad with the devil.
lazima tuwe wazimu sana na shetani.
Because the devil has made us to be poor.
Maana masikini tumefanywa na shetani.
He has made us to be beggars.
Ametufanya kuwa waombaji.
We are not respected by anybody.
Hatuheshimiwi na yeyote.
They don't know whether we exist or we are not there.
Hawajui kama tupo au hatupo.
Hello? Hello?
Yes.
But today, as I share this sermon,
Lakini leo, tunaposhiriki ujumbe huu, ninatangaza, Oh, unaenda kurejesha nafasi yako.
I declare you are recovering your position. You are recovering your position.
Unarejesha nafasi yako.
People will not laugh at you.
Oh, watu hawatakucheka.
People will not call you names.
Watu hawatakuita majina.
We are changing everything about you.
Wanabadilisha kila kitu iliyo karibu na wewe.
And you are rising up in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
I said receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Number 7.
Namba 7.
Tithing is not an offering.
Fungu la kumi sio sadaka.
Tithing is not an offering.
Fungu la kumi sio sadaka.
You don't give a tithe.
Wewe hautoi sadaka.
You pay a tithe.
Unalipa fungu.
You pay.
Unalipa.
If you fail to pay,
Ukikosa kulipa,
you are owning God.
wewe unakuwa mdeni wa Mungu.
And God knows.
Na Mungu anajua.
And you know.
Na wewe unajua.
You know how much you have not paid.
Unajua ni ngapi ambazo hujalipa.
I am calling upon you today to be faithful to Jehovah.
Ninakuita siku ya leo uwe mwaminifu kwa Yehova.
Can I get an amen?
Amen.
Listen, number 8.
Sikiliza namba 8.
You cannot afford to split your tithe.
Hauwezi kugawanya fungu lako la kumi.
You say, I belong to Kimana, but I love Bishop Munai.
Unasema, mimi ni wa Kimana, lakini napenda Bishop Munai.
This tithe is too big.
Hii fungu ni kubwa sana.
Let me split it.
Wacha niigawe mara mbili.
A little to Bishop Munai, a little to Kimana.
Kidogo iende kwa Bishop Munai, ingine ibaki Kimana.
No.
Hapana.
Don't bring to me.
Usipeleke kwake.
There are people who are tithing to pastors.
Kuna watu wanaotoa fungu la kumi kwa wachungaji.
We don't tithe to pastors.
Hatutoi fungu kwa wachungaji.
We tithe to the pay bill. We tithe to the offering bags here.
Tunatoa kwa paybill, tunatoa kwa mifuko hii na vyombo vya sadaka hapa.
There are people who are pastors and prophets and nonsense people.
Kuna watu ambao ni manabii na wengine walimu na nini huko.
They tell you a lot of nonsense.
Wanakwambia mambo ya kijingajinga.
And you carry money and take there.
Na unachukua pesa yako unapeleka.
You are carrying curses in Jesus' name.
Unabeba laana katika jina la Yesu.
From today, the Bible says, bring the whole tithe
Kuanzia leo, Biblia inasema, lete fungu lako kamili katika nyumba ya Mungu.
in the storehouse of the Lord. Why are you not saying amen? Hello?
Hello.
You find a pastor with a stomach.
Unapata mchungaji na kitambi.
He has a word for you.
Na zawadi kwako.
First of all, pay.
Lipa kwanza.
My friend, the things of God you don't pay.
Rafiki yangu, vitu vya Mungu hatutoi, lakini tunatakiwa kuwa waaminifu kwa Mungu.
Be faithful to Jehovah. Mbona hamsemi amina? Number 8.
Number 9.
Number 9.
9, 9.
Tithe is not the same way as a vow.
Fungu la kumi sio sawa na nadhiri.
You can make a vow to God
Unaweza ukaweka nadhiri kwa Mungu.
and tell God, God, I will do this.
Unamwambia Mungu, nitafanya hivi.
I will do this.
Nitafanya hivi.
In the building that we are going to do,
Katika mjengo huu tunaenda kujenga, Baba nibariki, nitaleta 100,000.
Father, bless me. I will bring 100,000. I will bring 200,000.
Nitaleta 200,000.
I will bring 1 million.
Nitaleta milioni.
That is a vow between you and God.
Hiyo ni nadhiri kati yako na Mungu.
Bring the vow,
Lete nadhiri yako, lipa fungu la kumi.
pay the tithe. When we have a fundraiser,
Wakati tunapo mchangizo,
there are people who divide the money for fundraiser with tithe.
kuna watu wanagawanya fungu la kumi na pesa ya changizo.
Thank you, Bishop. I saw you do the best thing.
Nimeona askofu amefanya kitu kizuri sana.
You said, let us bring our offerings, our malimbuko, our tithe first.
Lete sadaka fungu lako la kumi na malimbuko hapa.
And then later on, we will give the seed.
Alafu baadaye tutaleta mbegu.
Congratulations.
Asante.
There is a difference between the seed and the tithe.
Kuna tofauti kati ya mbegu na fungu la kumi.
Are we together?
Tuko pamoja?
Let me not enter into matters seed. Wacha niachane na hiyo.
Wacha niache hiyo ya seed.
Amen.
Ya mbegu.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tithe is not a prophetic giving.
Oh, fungu la kumi sio sadaka ya kinabii.
Somebody wants to give prophecy to you.
Mtu anataka kukutolea unabii.
And normally what they do,
Na kile wanachofanya,
they look at beautiful ladies in the church.
wanaangalia wale wadada warembo warembo.
Hurabashaka yandara.
Haramashaka.
You over there stand.
Wewe uko hapo simama.
Listen, God does not discriminate us.
Mungu hawezi kutudunisha.
It doesn't matter how you look.
Haijalishi ulivyo.
We are the same in the eyes of God.
Tuko sawa katika uso wa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me give you a few things on consequences of not tithing.
Wacha nikupatie mambo kadhaa ya kutokutoa fungu la kumi.
Number one, consequences of not tithing.
Jambo la kwanza. Matokeo ya kutokutoa fungu la kumi.
Number one, you fall under a curse.
Namba ya kwanza. Unaangukia laana.
You are cursed.
Unakuwa mtu amelaaniwa.
A curse is over your life.
Laana inakuwa juu yako.
You cannot succeed.
Hauwezi kufaulu.
You cannot do anything.
Hauwezi kufanya chochote.
You cannot build even a house.
Hauwezi hata kujenga nyumba.
You cannot sustain children.
Huwezi kudumu na watoto.
Your children are there.
Watoto wako wapo tu.
They give birth in the same house with you.
Wanapata watoto katika nyumba yako mwenyewe.
They are not employed.
Hawapati ujira.
You don't go anywhere.
Hawaendi popote.
Today, we nullify every curse in your life in Jesus' name.
leo tunakataa, tunaivunja kila laana katika jina la Yesu.
I stand here to tell you, curses are not broken by prayer.
Nimesimama hapa kuambia, Oh, laana haivunjwi na maombi.
Curses are not broken by going to Katoloni to pray.
Laana haivunjwi na kwenda Katoloni kuomba.
Curses are broken by you paying your tithe.
Oh, laana inavunjwa kwa wewe kutoa, kulipa fungu la kumi.
Come on, somebody, hello.
Amen.
It doesn't matter where you go.
Haijalishi mahali unapokwenda.
As long as you are not a tither,
Vile tu wewe sio mtoaji la fungu la kumi.
It is not your uncle who has cursed you.
Oh, sio mjomba wako aliyekulaani.
It is not your cousin who has cursed you.
Sio mpwa wako amekulaani.
You are cursed with a curse from heaven.
Laana yako imetoka mbinguni.
Read Malachi
Soma Malaki
3. Soma.
3.
Hello? Are we together? We break every curse in the name of Jesus.
Tunavunja kila laana katika jina la Yesu.
By you being faithful.
Kwa wewe kuwa mwaminifu.
Lift your hand and say, I will be faithful.
Inua mkono wako sema nitakuwa mwaminifu.
Come on, say, I will be faithful.
Nitakuwa mwaminifu.
Number 2, consequences of not tithing.
2, kwa sababu kuto kulipa fungu.
You suffer rejection.
Unapata unakataliwa.
Instead of acceptance.
Badala ya kukubalika unakataliwa.
Everywhere you go, you are rejected.
Kila mahali ukienda unakataliwa.
Whatever you do, you are rejected.
Kila kitu ukifanya kinakataliwa.
Anything you touch is rejected.
Kila kitu unafanya kinakataliwa.
Why?
Kwa nini?
You are not a tither.
Wewe sio mtu wa fungu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Am I preaching good? If I'm preaching good, say amen.
Nahubiri vizuri. Amen.
You suffer rejection.
Unapitia kukataliwa.
People run away from you.
Watu wanakukimbia tu.
Nobody wants to be closer to you.
Hakuna mtu anataka kuwa karibu na wewe.
You are not smelling bad.
Wewe haunuki vibaya.
You are not dressed badly.
Wewe hujavaa vibaya.
But there is a thing of rejection.
Lakini kuna tabia ya kukataliwa.
A thing, a thing.
Kikitu.
A thing.
Hicho kikitu.
They just look at you and they run away from you.
Wanakuangalia tu hicho kikitu wanakimbia.
You are like feces.
Wewe ni kama mavi.
Mavi. Unajua ni mavi peke yake? Mavi. Iko, by the way, hiyo scripture sitaki kusoma. Maana inasema, Biblia inasema Mungu atachukua sadaka zenyu azipake mavi alafu awapake kwa uso yenu.
Wow.
Si mmesoma hiyo maandiko? Malaki ya 1. Wacha nisiende huko, lakini mavi ndio ya pekee. Mavi, sema mavi.
Kiangalia.
Si useme, sema mavi.
Mavi.
Si miba na si panga. Ukienda kuikanyaga hivi unasikia ni Hautaki si ni kweli?
Yeah.
Na haina miba. Itakudunga. Nani hapa hata ukiwa na kiatu, hiyo kitu iko hapa unakanyaga unasema basi sawa. Hata ukiwa na kiatu,
Hey!
Si ni kweli?
Yeah.
We declare today no more rejection in your life.
Tunatangaza leo hakuna kukataliwa katika jina la Yesu.
Na wengi wenyu mnakaa kama hiyo mavi.
Na wengi wetu mnakaa hivi. Saidie Bwana.
Watu wanakuhepa. Mbona msemi amen? Number 3, consequences of not tithing.
Namba 3.
You give room for the devourer to strike.
Unapatia nafasi kwa adui kukugonga.
If the devil wants to strike,
Kama shetani anataka kukugonga, anataka kukupiga, anakuja katika nyumba yako.
if the devil wants to fight, he comes in your house. Ndio maana mashida hazitokangi kwako.
Yes.
Zimekampa hapo. Ukitoka kwa hii ni hii, ukitoka kwa hii ni hii. Mpaka hata wewe umejiunga na ile wimbo, matatizo nimeyazoea. Wacha kuzoea matatizo wewe.
Amen.
Lazima tupigane na hii pepo tuishinde katika jina la Yesu.
Amen.
Mara uko Kenyatta, mara uko sijui Kimana Hospital, mara uko sijui wapi. Pesa zinaingia kwa mfuko ni kama zimetoboka. Huwezi kununua chochote. Unakula haushibi. Unavaa haung'ari. Hello?
Hello.
Sema tunakataa.
Tunakataa.
Sema tunakataa.
Tunakataa.
Sema tunakataa.
Tunakataa.
Number 4, you become idea deficient. You have no idea.
Unakuwa hauna wazo lolote.
You are just there.
Uko hapo tu.
God never created you to fill space.
Mungu hakukuumba ujaze pengo.
It doesn't matter your educational level.
Haijalishi kiwango chako cha elimu.
God can use anything.
Mungu anaweza tumia chochote.
He can use you.
Anaweza kukutumia.
And today, I prophesy, may great doors be opened over your life in the name of Jesus.
Na leo ninakutabiria, wacha milango ya ukuu ifunguke kwako katika jina la Yesu.
The Bible says, no eye has seen,
Biblia inasema hakuna jicho lililoona, hakuna sikio lililosikia kile Bwana alichokiandaa kwa wale ambao wanaomwamini Bwana.
no ear has heard what the Lord has prepared for them that trust in the Lord. I release divine ideas in the house in Jesus' name.
Ninaachilia idea ya kiungu katika nyumba hii katika jina la Yesu.
Come on, shout an amen.
Amen.
Come on, shout an amen.
Amen.
There's a brother in our church I was preaching on giving.
Kuna ndugu ambaye alipokuwa anahubiri habari ya kutoa katika kanisa lake, na huyu ndugu
In our church. And this brother, he used to live in the kijiji.
alikuwa anaishi kule kijijini,
And he looked at himself.
na alijiangalia,
And there was fire in the house.
na kulikuwa na moto,
He didn't have the preaching.
kulikuwa na mahubiri, hakuwa na chochote.
He didn't have anything. He removed his shoes that were dirty and stinking.
Akatoa kiatu ya kwamba ilikuwa chafu, haifai.
That is all he had.
Hiyo ndio alikuwa naye,
And he brought on the pulpit,
na akailete kwa jukwaa akilia, na akaziacha hapo, na akaenda kukaa.
crying, crying. And he left them there. And he went back to sit. He is, I think if he did very well in school, it was, I think, Form 1.
Kama alifanya vizuri sana, alifika form 1.
That was it.
Hiyo ndio hivyo.
But as I speak now, he lives in the U.S.
Lakini tunapozungumza sasa, anaishi US. Oh Jesus.
Those of you from South B, you might know Barasa.
Wale wako wametoka South B wanajua Baraza.
Hello? That is the God we are talking about.
Huyo ndiye Mungu tunayemzungumzia.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Somebody's with me there.
Yes.
Tuko namba ngapi? Number 5 sasa, eh? God deals and sees you as a thief.
Mungu anakutazama na kukuona kama mwizi.
When God looks at you, because you are not a tither, he does not deal with you softly.
Wakati Mungu anapokuangalia, kwa sababu wewe sio mtu wa fungu, hafanyi na wewe kwa utaratibu.
When you come to the house of God,
Unapokuja katika nyumba ya Mungu,
unafanya mambo ambayo God anakaa hivi, yani anakuangalia.
unaimba hivyo. Mungu anakuangalia kwa mbali.
Anasema yule mwizi ndio huyo amekuja. Haufananishi mwizi, mwizi. Eh? Kidogo kidogo kichwa inakuuma, nini mashida. Unafikiria unalia kwa sababu Holy Ghost ameshuka, lakini unakumbuka hata landlord anakuja kunitisha rent.
Oh.
Sasa hiyo umefunga macho. God deals with you like a thief.
Mungu anahusika na wewe kama mwizi. Anakushughulikia kama mwizi.
Mbona msemi amen? Mbona msemi amen? Mwizi, unajua ni kanisani peke yake tuko na waizi wanaosema haleluya.
Hapa tu.
Hapa Kimana mkiwa na mwizi mnamfanya nini? Ha? Mnamfanya nini? Mnaweka tairi?
Gongwa.
Ah. Na nduru, si ndio?
Aha.
Imagine Mungu anapiga nduru kwa ajili yako.
Wow.
Mungu anaweka tairi kwa ajili yako.
Oh.
Mungu anakuona hivi. Ndio maana watu wengi hapa baraka hakuna. Sihubiri watu wa Kimana peke yake, hata nyinyi wa South B. Kama wewe hautoi zaka, Mungu ana deal na wewe kama mwizi.
Amen. Amen.
Akikuona hivi anakaa tayari, anajua mwizi ndio huyo ameingia. Simseme amen jameni.
Amen.
Niachie hapo, si ndio? Eh? Niachie hapo. Number 6, you suffer hardship and untold poverty.
Unapitia mambo magumu na umaskini kabisa.
Hardship.
Mambo magumu.
Ini kama ni kwenyu ndio ilitumangwa. Hakuna kwingine inaendanga. Hiyo roho tunakataa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nasema hiyo roho tunakataa katika jina la Yesu. As we build the church here,
Tunapojenga kanisa hapa, wacha Mungu ajenge nyumba yako.
may the Lord build your house. As we build the church here, may you become successful in your business.
Tunapojenga kanisa hapa, wewe ufaulu katika biashara.
As we build the church here, everyone that will put their hand to build the church,
Tunapojenga kanisa hapa, yeyote atakayeweka mkono wake kujenga kanisa,
your children will go to university.
watoto wako wataenda university.
I declare those from today, people will go to Australia.
Anatangaza kuanzia leo, watu wataenda Australia, watu wataenda Canada, watu wataenda America, watu wataenda UK, kutoka Kimana katika jina la Yesu.
People will go to Canada. People will go to America. People will go to UK. From Kimana, in the name of Jesus, I declare Cooperative Bank Kimana member, Equity Kimana member, KCB Kimana member, Hospital Kimana members.
Ninatangaza Kimana member, Kimana member. Amen.
We are going to occupy.
Tunaenda kutawala, tunaenda kutamalaki, tunaenda kutamalaki.
I say we are going to occupy. I say we are going to occupy. I declare even an MCA of this area,
Tunatangaza hata MCA wa area hii, haijalishi yuko chama gani,
it doesn't matter which party, we are the ones to produce in the name of Jesus.
yeye ndiye atatoa katika jina la Yesu.
Say yeah!
Yeah!
We release it in Jesus' name.
Tunaachilia katika jina la Yesu.
Are we ready?
Tuko tayari?
Number 7.
Namba 7.
Wacha tuache. Niingie benefits alafu nimalize.
Tuingie sasa faida.
Ready for benefits?
Tuko tayari?
Number 1.
Namba 1.
Benefits of tithing. Number 1.
Faida ya kutoa fungu la 10 na kwanza.
You receive divine ideas.
Unapokea wazo la kiungu.
Lift your hands like that.
Inua mikono yako namna hii.
And lift your eyes in heaven.
Inua macho yako juu.
Father, as they surrender to you, I pray today divine ideas upon every man and every woman
Baba, tunapo surrender kwako, omba kwako ideas Juu ya kila mama na juu mwanaume katika mkutano huu siku ya leo.
In this congregation today. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive it now, receive it.
Pokea, pokea, pokea sasa.
Receive it now, receive it.
Pokea sasa, pokea sasa.
You are not a photocopy.
Katika jina la Yesu. Wewe sio mfano.
You are an original.
Wewe ni original.
You will not do what others have done.
Haufanyi kama wengine.
You will do it differently.
Utafanya kwa tofauti.
Anything you touch, anything you put your hands to do, it will succeed.
Chochote utakachogusa, chochote utakachogusa kufanya, kitafaulu.
It will succeed.
Kitafaulu.
It will succeed.
Kitafaulu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Number 2, benefits of tithing.
Ya pili, faida ya kutoa fungu la kumi.
You walk in divine health.
Unatembea katika msaada wa kiungu.
Divine health.
Afya ya kimungu.
Divine health.
Afya ya kiungu.
I release divine health now.
Naachilia afya ya kiungu.
You cancer be gone in the name of Jesus.
Kansa iondoke katika jina la Yesu.
Diabetic be gone in the name of Jesus.
Ugonjwa wa sukari uondoke katika jina la Yesu.
Blood pressure be gone in the name of Jesus.
Pressure iondoke katika jina la Yesu.
Any attack of the enemy, any allergy of the enemy, in the name of Jesus, Lord, I release healing.
Chochote ambacho adui ameshika, Allergy yoyote katika jina la Yesu. Baba, tunaachilia uponyaji.
Put your hand wherever you are not feeling well.
Weka mkono wako mahali ambapo husikii vizuri.
Lift the other hand up high.
Inua mkono mwingine juu.
Father, in the name of Jesus, your word says, by thy stripes we are healed.
Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema, kwa sababu ya kupigwa kwako tumepona.
I release divine healing now over everyone in the house.
Naachilia uponyaji wa kiungu sasa juu ya kila mmoja katika nyumba hii.
You devil, you have put your filthy hands over the saints of God.
Wewe shetani, umeweka mkono wako katika watakatifu wa Mungu.
I declare these bodies are the temples of the Holy Spirit.
Ninatangaza hii miili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
I command you to leave now.
Ninakuamuru toka sasa.
Leave now.
Ondoka sasa.
Leave now.
Ondoka sasa.
Set the people of God free.
Wacha watu wa Mungu wawe huru.
Be healed in the name of Jesus.
Pona katika jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Pona katika jina la Yesu.
Give the Lord a mighty hand in the house.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
From today, may you walk in divine healing.
Kuanzia leo tembea katika uponyaji wa kiungu katika maisha yako.
Say amen.
Amina.
Divine health in Jesus' name.
Amen.
Number 3, you command kingdom attraction and attention.
Tatu, unaamuru ufalme ukuangalie na ukufuatilie.
Kingdom attraction and attention.
Ufalme ukutazame na ukuangalie.
Kingdom attraction and attention.
Ufalme ukutazame na ukuangalie.
Because you are a tither.
Kwa sababu wewe ni mtoa fungu.
From today, God, Jesus, the angels, they will be attracted to you.
Kuanzia leo, Mungu, Yesu, malaika watakuwa wanavutiwa na kukuangalia.
They will be attracted to you.
Watakuwa wanavutiwa kukuangalia.
All the attention will be you.
Watakuwa wanakutazama.
And I declare you must be blessed.
Na ninatangaza lazima ubarikiwe.
I declare you must be blessed.
Ninatangaza lazima ubarikiwe.
If you're there, say amen.
Amen.
Number 4.
4.
Aye, number 4.
Namba 4.
Kumbe you are not writing. Number 4. Number 3. Oh, mke na mimi kumbe. I declare now number 4.
Number 4, namba ya 4.
Near success syndrome is terminated from your life.
Nia?
Near success syndrome
Dalili ya mafanikio iliyo karibu
is terminated from your life.
inaletwa katika maisha yako.
I declare today,
Natangaza siku ya leo, utafaulu.
you will succeed. I say you will succeed.
Utafaulu.
Your position is changing.
Nafasi yako inabadilika.
Grace is coming over your life.
Neema inakuja juu ya maisha yako.
Hey!
Hey!
You must succeed.
Lazima ufaulu.
You must succeed. I say you must succeed.
Lazima ufaulu. Lazima ufaulu.
I say you must succeed.
Lazima ufanikiwe.
Anything you touch, everything you put your hand, everything you put your hand.
Chochote utakachogusa.
Sema kwa sauti kubwa. Everything you put your hand, we declare you are going up in Jesus' name.
Tunatangaza unaenda juu katika jina la Yesu.
You are not going to be a tenant.
Wewe hautakuwa mkodeshaji.
I declare you are not going to be a tenant.
Wewe hautakuwa mkodeshaji.
You are going to be a landlord or a landlady.
Wewe utakuwa mmiliki.
Men and women of influence, not only in Kimana but in Kenya, are raising up in this building in the name of Jesus.
Watu wanainuka sio Kimana hapa tu, lakini wanainuka hapa katika jina la Yesu.
Somebody shout amen.
Tuwaseme amina.
Number 5, God fights both seen and unseen battles for you.
5. Mungu anapigana vita unavyoviona na visivyoonekana kwa ajili yako.
Wherever they are planning to fight for against you,
Wakati wanapojipanga kupigana kwa ajili yako,
whatever they are planning to topple you,
wakati wanapojipanga kukutana na wewe,
God will throw confusion.
Mungu analeta kuchanganyikiwa.
They will fight among themselves.
Wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Wewe hautakuwa Kalonzo. Hautakuwa Kalonzo, lakini ninatangaza utapita katikati yao.
Yeah! Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Utapita katikati yao.
Katikati Wow.
Number 6.
Nambari ya 6.
You will never be stranded in life. You will never be stranded in life.
Hautakwama, hautakwama kimaisha.
I declare, anywhere you are stranded, from today, you are not going to be stranded again.
Natangaza mahali popote umekwama, kuanzia leo hautakwama tena,
I say you are not going to be stranded again.
hautakwama tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I want to finish.
Nataka kumaliza.
Number 7, you will become a wealth commander.
7. Utakuwa mtu wa utajiri, unaamurisha utajiri.
A wealth commander. Watu walio na mapesa, si pesa, mapesa. Tunaachilia upako ya mapesa.
Amen.
Upako ya mapesa. Upako ya mapesa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi ninasema hata waongeze unga ifike 500, hatutakufa.
Utakula. Amen.
Hata waongeze bei ya mafuta ifike shilingi 600 kwa lita moja, magari tutaendesha.
Amen.
Hata wapandishe nguo, bei ya nguo, hatutatembea uchi.
Tutavaa. Amen.
Tutavaa nguo mzuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
We are going to be wealth commanders in the name of Jesus.
Unakuwa mwamurishaji wa utajiri katika jina la Yesu.
Can I hear better amen?
Amen.
Wacha nisome maandiko ya mwisho alafu nikae chini.
Amen.
Nisiposoma hii sitakuwa nimefanya kazi mzuri. Nitakuwa nimeharibu injili yote. Hii ndio neno ya mwisho nataka niwaambie. Niko na mingi nimeacha, nimeskip kwa sababu ya time, lakini wacha niwaseme hii alafu nimalize. Sio ni sawa? Sio ni sawa jameni?
Amen.
Hata injili huwezi hubiri yote ikaisha.
Yes.
Hata nikijaribu namna gani, wale wa kushika wameshika, wale hawajashika hawajashika.
Amen.
Mbona msemi amen? Haya, wacha niweke hii ya mwisho. Fungua Deuteronomy 16:16. Hiyo usisahau. Kuna watu wengine wanakujanga tu kwa God bila anything.
Kumbukumbu la Torati 16:10.
Wanakuja tu hivyo wanakuja. Alafu wanaenda tu hivyo wanaenda. No wonder upati baraka. Wanatoa hewa ndani ya church. Wanatoa hewa sadaka na hewa ile ingine. Sasa kanisa inakuwa imechanganyikiwa.
Mahewa.
Mbona msemi amen? Uko na maandiko yako eh? Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, let's go.
Mara
3 times in a year shall all thy male appear before Jehovah thy God in the place which he shall command. In the feast of unleavened bread, and in the feast of weeks, and in the feast of tabernacle. And they shall not appear before the Lord empty-handed. How many of us appear before the Lord empty? Unakuja uko very holy na umeshika kobole saa hiyo. Kobole shindwa kabisa. Umeshika kobole, unashika kobole unakuja uko mtakatifu. Uko mtakatifu sana na ni kobole umeshika. Alafu unainama kwa hii kitu na unaweka kobole. Na hata wengine hata haweki kobole, wanaweka hewa. Yaani waonekana alikuja mbele lini hewa anaweka, alafu anarudi. Ulaaniwe katika jina la Yesu. Amsemi amen. It is not me, it is the scripture. Amen. If you want God to bless you, you must be a faithful tither. We have to tithe to the Lord.
taka kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Let's not appear before the Lord empty-handed. Close our eyes.
Funga macho yako.
This church will be built.
Kanisa hili litajengwa
because men and women of this church are going to be givers.
sababu wanaume na wanawake wa kanisa hili watakuwa watoaji fungu.
Our giving from today is going to change.
Utoaji utabadilika.
Everybody close your eyes.
Kila mtu afunge macho yake.
Every eye bow down, every head bow down, every eye closed.
Kila kichwa kiiname na ufunge macho yako.
You are saying, Pastor, that is my sermon.
Nasema mchungaji, hiyo ni mahubiri yangu hiyo.
I have not been faithful.
Nimekuwa mimi si mwaminifu
And I can see myself in what you have preached.
na ninajiona katika mahubiri ya leo.
I want to ask God for forgiveness.
Naomba Mungu anisamehe.
I want to be faithful from today
Nataka kuwa mwaminifu kuanzia siku ya leo
in my tithing.
katika utoaji wangu wa fungu.
I've been a thief.
Nimekuwa mwizi.
Lord, forgive me.
Mungu nisamehe.
If you feel you have been connected with that sermon, can you just stand wherever you are?
Kama unasikia umeunganishwa na mahubiri hayo, simama mahali ulipo.
You say, I've not been faithful. I want to be faithful from today.
Nasema nimekuwa si mwaminifu, lakini leo nataka kuwa mwaminifu.
Stand wherever you are.
Simama tu mahali ulipo.
You are connecting with God, not with me.
Unajiunganisha na Mungu, sio mimi.
You are saying, I want to be faithful in my tithes.
Unasema nataka kuwa mwaminifu katika fungu langu la kumi.
I want God to visit me.
Nataka Mungu nitembelee.
I have not been faithful.
Sijakuwa mwaminifu.
I have done things in a wrong way.
Nimefanya mambo kinyume, lakini leo nimesikia neno la Bwana.
But today, I have heard the word of God. Ushers, please, if you are there, give me some envelopes.
Wale ambao ni ushers watupatie bahasha hapa.
Ushers, please give me the tithing envelopes.
Ushers atoe bahasha ya fungu la kumi. Alete hapa.
Ushers, ushers, quickly, please.
Wale wahudumu haraka tafadhali.
Bring them in my hands here.
Lete mikononi mwa mtumishi.
Bishop, come, Bishop, come, Bishop, come.
Askofu njoo karibu. Askofu karibu.
Bring envelope, bring envelopes, bring envelopes.
Lete hizo bahasha, lete bahasha.
Bring envelopes, bring envelopes.
Lete bahasha, lete bahasha. Lete bahasha. Lete bahasha.
We want you to come and pick this. Just stand here, Bishop. Stand here.